Dkt. Mwigulu Nchemba ametoa maagizo hayo akiwa ziarani wilayani Nachingwea mkoani Lindi, ambapo imebainisha kuwa baadhi ya maeneo yamekuwa yakisubiri ukaguzi wa Mwenge wa Uhuru pekee, jambo ambalo amesema halipaswi kuendelea.
Mikoa yote wawe na kitengo na vifaa na wataalamu wa kuyachunguza majengo, tusisubiri mbio za mwenge. Ndio. Na siku za mbio za mwenge tunachaguaga majengo ya kupeleka mwenge. Kama tunachaguaga yale tunayotaka mwenge uone na tupate sifa kwamba mkoa umefanya vizuri, je, yale ambapo hatupelekaji mwenge, kama pale ambapo tumechagua wenyewe, yaani mtihani tuliojitungia wenyewe yanakutwaga makosa, je, kule ambapo hatujawapeleka? Sasa kwa kuwa vitengo hivyo kazi yao ya kila siku ni kufuatilia hayo, tunataka vifaa viwepo kila mkoa, wafuatilie kila mkoa, kila jengo, ili tuweze kubaini maeneo ambayo serikali imetoa fedha lakini haijatumika ilivyokusudiwa.
Dkt. Mwigulu amesema upatikanaji wa wataalamu hao utasaidia katika kufuatilia miradi ambayo serikali imekwisha toa fedha na kuhakikisha zinatumika kulingana na thamani halisi ya ujenzi kama ilivyoainishwa kwenye Bill of Quantities BOQ.
Bajeti ya serikali asilimia zaidi ya 70 ni masuala haya ya manunuzi, masuala haya ya ujenzi. Kwa hiyo hili lazima lizingatiwe, na nimeelekeza yule kijana aletwe kwenye msafara wangu. Siku nyingine nikienda kukagua jengo, yeye awe alipita kesho yake, nipate taarifa kwamba BOQ imefuatiliwa na fedha zilizotumika zinalingana na kazi ambayo imeshafanyika. Na haya ndiyo maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Anataka fedha ya Watanzania ilipokwenda kwenye mradi, fedha hiyo ilingane na thamani ya kazi, na kazi hiyo iendane na fedha ambayo imekwisha kutolewa.
Ameongeza kuwa serikali inataka kuona miradi inatekelezwa kwa ubora, uhalisia na kwa kufuata viwango ili kuzuia upotevu wa fedha za umma na kuongeza tija kwa wananchi.
Na nimeelekeza TANROADS na TARURA na taasisi zingine zenye miradi ambayo wakandarasi wameshapewa fedha, tathmini ifanyike kote ili tujue kazi imeshafanyika sambamba na ile iliyotakiwa kuwa imefanyika kwa fedha iliyopokelewa. Maeneo mengine tunaendelea nayo ya kuhusu, nimetoa maelekezo kila eneo nilipopita, wananchi wetu, watendaji wetu washuke chini kuwasikiliza wananchi, na zile zilizo kero za wananchi serikali zitafutie majawabu. Kama kwenye ngazi hiyo serikali hawana jawabu hilo, kama ni kwenye kijiji, kama ni kwenye kata, viongozi wa serikali wao wenyewe wapeleke kwenye ngazi inayoweza kutoa jawabu la tatizo hilo linalowakabili wananchi. Hiyo ndio maana halisi ya ugatuaji wa madaraka. Hiyo ndio maana halisi ya kuwasogezea wananchi huduma. Tumejenga jengo hapa la halmashauri. Tunachotaka kusogeza kwa wananchi sio jengo, ni huduma, kwamba mwananchi akija hapa jambo lake litatuliwa. Tuache utaratibu wa kumfanya mwananchi atoke yeye mwenyewe hapa kufuatilia jambo lake Dodoma.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa ya kuunganisha barabara zote zinazounganisha kati ya mkoa na mkoa. Na sasa hivi nchi yetu ipo katika hatua za kuunganisha barabara kutoka wilaya moja kwenda wilaya nyingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa Nachingwea tunayo barabara moja yenye sifa zote mbili. La kwanza inaunganisha mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, na la pili inaunganisha wilaya moja kwenda wilaya nyingine. Kwa maana ya barabara zote za mkoa hapa Tanzania zimekwisha kuunganishwa. Barabara inaunganisha mkoa na mkoa iliyobaki moja tu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, inaitwa barabara ya Masasi Nachingwea kwa kiwango cha Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara hii inaunganisha mkoa wa Mtwara na mkoa wa Lindi, kwa maana Nachingwea na Masasi, lakini inaunganisha wilaya ya Masasi na Nachingwea kwa maana ya wilaya na wilaya. Baba, tunakuomba sana tusimamie na tusaidie, na sisi tuna utayari hata wa kupokea kilomita 20 20 katika kila mwaka ili barabara hii tupite vizuri, na jambo hili najua Dr. Samia analimudu kabisa. Sasa nichomekea hapo jambo moja la dharura. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naona kuna hali ya mawingu na sisi tumeomba sana ili leo ufanye kazi vizuri na uondoke vizuri.
Baadaye mvua ya baraka inyeshe. Hapa tunayo maeneo mawili korofi ambayo kama itatokea mvua imekuwa kubwa yatakatika na kutakuwa na mawasiliano kabisa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni dharura na tunaomba utusaidie. Meneja wetu TANROADS wa mkoa anafanya kazi nzuri sana, lakini pale ni sehemu ambayo tunaomba msukumo wako. Kuna sehemu inaitwa Kongo, kuna daraja ambalo lilijengwa kwa dharura ya kupita watu. Kwa sasa daraja lile linatishia usalama na hata mawasiliano ya pande hizi mbili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pale tunaomba msaada meneja wa TARURA atusaidie kwa daraja la muda wakati tunasubiri daraja lile la barabara la. Sehemu ya pili ni hapa stesheni. Kuna eneo korofi ambalo linahitaji tu makaravati, na ilani ya Chama cha Mapinduzi imenipa mimi mbunge makaravati 100 hapa Nachingwea. Naomba meneja wa mkoa afanyie kazi hili, akaweke makaravati ili tupate barabara ambayo haiwezi kuwakatisha watu kutafuta shughuli zao za kila siku katika kipindi cha msimu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili ndio jambo langu kubwa kwenye eneo la barabara, niliona nianze nalo. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba unisaidie hapa. Leo umefanya kazi kubwa sana.